Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairi safwatil khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zanguni tukufu ambao mnafuatilia kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV. Tupo katika mwendelezo wa kusoma Qur'ani aya kwa aya, neno kwa neno, kwa sababu tayari tumekushamaliza ngwe ya kwanza ambayo tumesoma herufi, namna ya kuunganisha na namna ya kuzitamka, lakini ile hivi sasa tupo katika kuzisoma aya pamoja na ahkam. Na kama mnakumbuka darasa iliyopita tulisoma hukumu ambayo ni ya idhhar. Hukumu ya idhhar tumeelezwa ya kwamba ina herufi sita ambazo herufi zake tulizitaja, ambayo ni hamza na hau na aini na hau na ghain na kha. Hizi herufi sita ndio herufi za idhhar. Sasa tutaangalia katika sura yetu leo ambayo tunayoisoma, zile tulizozisoma katika hukumu ya idhhar zipo, na kama zipo tutaziangalia namna gani zinakaa katika aya. Kwa hiyo leo tuna pamoja katika sura ya tatu ambayo ni Suratul Falaq, baada ya kusoma Suratul Fatiha ambayo imeteremshwa Maka, ina aya 7. Tukasoma Suratul Nasi ambayo ina aya 6 ambayo imeteremka Maka kadhalika. Tukaja tukasoma leo tunasoma Suratul Falaq ambayo ina aya 5. Hii ndiyo Suratul Falaq ambayo tunaiona hapa, na utaratibu hivi sasa tumesema tunasoma kwa ahkam. Tutakuwa tunaangalia sehemu palipokuwa na hukumu ambayo tushaisoma tutaiwekea alama. Zile hukumu ambazo hatujazisoma bado tutaziacha, lakini tutailenga ile hukumu ya idhhar ambayo tumekwisha isoma. Kwa hiyo tutaanza kusoma kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Ndugu yangu unaifuatilia vipindi hivi, katika sura hii ambayo Suratul Falaq, sehemu mbili tumegundua kuna hukumu ya idhhar. Katika aya hizi hapa sehemu mbili ambayo tumegundua hapa kuna hukumu ya idhhar. Sehemu ya kwanza ni hii hapa ambayo tunaiona tanwini ni hii katika qaf. Kwa hii sehemu tunaweka alama kwamba hapa ndio hii ni sababu ya kupatikana idhhar. Kwa sababu gani? Tanwini mbele yake alif, tanwini mbele yake hamza, ambayo tunaona hii ikikutana tanwini mbele yake hamza ni katika ile herufi moja ya idhhar. Kwa hiyo panapatikana hukumu hapa idhhar, kwa sababu tanwini mbele yake idhhar. Kwa hiyo hapo hurufu al-mudhhar ni hii tanwini ambayo tunaiona kaf ina kasra 10, mbele yake imekuja hamza. Kwa hiyo hapa tunapata hukumu ya kwanza ambayo ni idhhar.
Tukiangalia katika sehemu nyingine ya hukumu ni upande wa aya ya mwisho, wa min sharri hasidin, dali na kasratain ambayo ni tanwini. Sasa baada ya kasratain imekuja mbele yake hamza. Kwa hiyo katika kanuni yetu tunasema kwamba tanwini ikiwa mbele yake hamza ambayo sawa sawa na hii hapa tanwini mbele yake hamza au alifu, kwa hiyo tunapata hukumu ya kwamba hii ni idhhar, kwa sababu tanwini mbele yake hamza, na hii ni moja katika zile herufi sita za idhhar. Kwa hiyo utakapoona tanwini nilisema katika Qur'ani, basi ujue hapo pana hukumu. Hukumu gani sasa inategemea na herufi itakayokuja baada ya nuni sakina au tanwini. Kwa hiyo leo tumegundua katika hii Suratul Falaq kuna sehemu mbili tu ndio kunapatikana idhhar, ndio kunapatikana hukumu ya idhhar, kama tunavyoona hapa mbele tanwini mbele yake hamza, hapa kunapatikana idhhar, na tanwini mbele yake hamza kunapatikana idhhar. Kwa hiyo hii sura yote kwa ujumla sehemu mbili tu ndipo kunapatikana hukumu ya idhhari katika Suratul Falaq. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu, katika usomaji tunaosoma ni kwamba tunasoma na ahkami ili uzijue hukumu zake. Tambua ya kwamba hukumu ya idhhari na herufi sita, na leo tumeona mfano tu wa hukumu ya idhhari katika herufi moja tu katika zile sita ambayo ni hamza. Kwa hiyo baki ya zile herufi nyingine tano zilizobakia tutakuja kuangalia mifano yake. Ndugu yangu, katika usomaji wa Qur'ani hakika kwamba jambo hili lina umuhimu sana. Tambua ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia iqra'ul Qur'ana, someni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, ya kwamba hii Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikiwa inamuombea yule ambaye aliisoma, alichukua muda hapa duniani akajifundisha, basi hakika Qur'ani itakuwa ni hoja siku ya Kiyama kwake yeye na itamuombea. Kwa hiyo kujifunza kwako Qur'ani kwa malengo ya kwamba hii Qur'ani itakuwa ni mtetezi wako siku ya Kiyama. Kwa hiyo lazima ujifunze kwa utaratibu wa ahkami na utaratibu wa qiraat na namna mbalimbali ya usomaji katika Qur'ani. Kwa hayo machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.